Mambo vipi mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Twende Jikoni kinachoruka hapa hapa ST Bongo kila siku Jumaa saa 1 usiku hadi saa 2 usiku kwenye channel zetu za 161 Antena na 401 Dish. Leo kama kawaida jikoni kwetu tuna chef ambaye ni content creator pamoja pia alikuwa ni mwanamuziki. Angependa kujitambulisha yeye ni nani, anafanya nini na leo jikoni kwetu anatupikia nini. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa poa.
Habari yako?
Mungu anasaidia.
Mambo yanasemaje?
Safi tu.
Tungependa kuwaambia watazamaji wetu wewe ni nani na unafanya nini, lakini pia leo umetuandalia chakula gani, kwa sababu naona kuna pilipili nyingi sana hapa mezani. Tungependa kujua umetuandalia chakula gani na unatumia nini kupika chakula chetu cha leo.
Ah, okay. Kwa majina naitwa Holy Star, ni msanii wa mziki wa gospel, pia ni content creator na pia ni tattoo remover. Leo tunapika chakula aina ya pilipili. Ya, kwa hiyo siku ya leo nataka niwapikie pilipili.
Yaani hicho ni chakula kabisa mtu anakula dinner line.
Ya, yani pilipili ni chakula official.
Okay.
Ukienda hata India kule kuna watu wanapika chakula cha mchana mtu anapika pilipili. Anakula pilipili na sometime anachukua na pilipili ya kuchanganyia ili apate taste ya kula pilipili. Kwa hiyo leo tutapika pilipili na wote tutaonja na imani mtakipenda hiki chakula.
Tungependa kujua unatumia nini kutupikia chakula chetu hichi.
Pilipili nitatumia vitunguu, nitatumia hoho, nitatumia limao, nitatumia karoti, nitatumia nyanya, pia nitatumia na nyama kidogo, halafu na chumvi pamoja na kitunguu saumu na masala.
Okay.
Niwashie jiko.
Nikuashie jiko.
Pole.
Asante.
Naomba mwiko wa kupikia.
Mwiko.
Wow. Kabla ya yote nitaanza kukata vitunguu kwanza. Naomba zimisha jiko kidogo.
Nifanye?
Zimisha jiko nikate vitunguu.
Nipunguze moto au nizime jiko?
Zimisha tu kabisa.
Wakati na ulijifunzia wapi kupika?
Mimi kupika nimejifunza nikiwa na miaka 5, mamangu ndo alinifundisha kupika. Na mimi nakumbuka nilikuwa na mdogo wangu wa kike, mamangu alikuwa anatununulia kila mtu kuku, kuku mbichi. Ana jiko hapa, jiko hapa, mnashindana kupika. Ukipika chakula kikiungua unakula mwenyewe. Unanielewa eh? Yeah, na hata ikitokea umeunguza maharage ni lazima ule hayo yaliyoungua ili siku nyingine ufanyaje?
Usijifunze.
Ujifunze kupika. Kwa hiyo nakumbuka tulipokuwa wadogo kuna yale maswala unaacha chakula jikoni, unaenda kucheza mpira, unarudi hivyo unakuta maharage yameungua. Yale maharage yaliyoungua unajua kabisa kwamba haya maharage usiku lazima ni yale mwenyewe hadi yaishi.
Nimeyakula mwenyewe.
Ndio kitu kilichofanya nijue kupika.
Okay.
Kwa mamangu amenifundisha sana, na sio kupika tu, hadi kuosha vyombo, kufua, kufanya kazi za ndani.
Kufanya kazi za ndani yani. Na labda kwenye umesema sasa hivi haupo kwenye mahusiano currently. Tungependa kujua wewe kipindi upo kwenye mahusiano pamoja na mtu wako, huwa unapikaga labda mara moja moja
Nikiwaga kwenye mahusiano waga tuna
au unafanyaga vitu kazi za ndani? Na kama unafanya ni kazi gani huwaga unazifanya?
nikiwaga kazi ya ndani, kumfulia mpenzi wangu, umeona, kupika. Kazi ambayo siipendi ni kuosha vyombo.
Okay.
Na hata nikiwa kwenye mahusiano waga nagombana sana na wapenzi wangu kuhusiana na swala la kuosha vyombo.
Kuosha vyombo.
Yani mimi nataka mimi nipike, yeye ndio aoshe vyombo.
Ehe, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tunaendelea na mapishi yetu. Nyama yetu ishaiva. Kinachoendelea tunatokea nini sasa?
Hapa naweka limao sasa.
Okay. Kwa ajili ya ladha.
Limao. Limao kwa ajili ya kunogesha nyama hii isiwe hivyo sana.
Okay.
Wewe unahesabu mbegu zinazodumbukia eh? Na zenyewe mbegu waga zinasaidia.
Mimi mbona sijaona mbegu? Hujaitoa kwani?
Na hizi zilitolewa.
Unataka ziwepo humo ndani?
Mbegu za limao? Yeah, ni dawa pia zile.
Dawa ya nini?
Zinasaidia. Inasaidia vitu vingi sana.
Kwa mfano.
Sijui ila mimi najua ni dawa. Yaani hakuna kitu ambacho sio dawa.
Okay. Ehe, baada ya kupekea limao.
Baada ya kuweka limao hapa naikoroga kidogo, alafu naongeza hizi potato kidogo kwa ajili ya kutafutia testi ya pilipili zangu.
Okay.
So tusubiri viive viazi.
Ameshamaliza hapa. Wewe tuendelee, tuna maswali.
Maswali mengine nitakuulizia pale. Tunakula? Be? Pafupi sana? Yeah. Yeah, okay. Eh. Nice.
Hapa nimeweka viazi, naongeza chumvi tena kidogo kwa sababu the way unavyozidi kuongeza vitu chumvi inakuwa inapungua.
Vitu. Okay.
Ehe. Na mimi waga sionji chumvi, ila na uhakika na chumvi inayoiweka utaenjoy.
Okay.
Alafu mwana anapikia kushoto.
Yeah, nilikuwa sija concentrate.
Yaani chakula changu lazima kiwe tofauti.
Huwa hakiweki supu labda.
Weka?
Supu.
Hapana. Okay.
Naona viazi tayari. Sasa mimi nataka kuuliza.
Ndio.
Naona hizo pilipili zako hapo umezikata, cha ndani umekitoa, alafu umeacha tu ganda la juu. Kwa nini umefanya hivyo?
Aha. Sasa hii ni kwa sababu ya kubalansi muwasho. Yeah, unajua huwezi ukapika pilipili bila kufanya hizi process. Kwa hiyo ni lazima upunguze baadhi ya mbegu ya pilipili zote hizi.
Unaweka zote hizo? Hashish.
Sema tu hujawahi kula hichi chakula kizuri sana hiki. Pilipili. I swear utaenjoy. Na hizi ukila lazima macho yawe mekundu kidogo. Alafu ina faida pia kwenye mwili wa mwanadamu.
Kwa nini yani faida gani? Hebu nipe faida za kula hichi chakula.
Pilipili. Za kula pilipili. Faida yake. Kitu cha kwanza, miguu inakuwa haifi ganzi mara kwa mara. Unanielewa vizuri? Ehe, kwa pilipili inatoa ganzi kwenye
Mwili.
mwili, pilipili. Na pia inakupa flavor, yaani inakupa taste ya kula.
Lakini mbona kama naona pilipili zimezidi nani? Zimezidi nyama na viazi.
Unajua watu wengi wanapopikaga waga wanaweka, unakuta mtu anapika labda kuku, lakini unakuta kuku wawili anaweka kapilipili kamoja.
Yes.
Sasa pilipili sisi tumeiweka kitofauti, sisi tumeweka pilipili nyingi alafu nyama kidogo.
Nyama kidogo.
Kwa hiyo ndio maana ya pilipili yani.
Okay. Na hapo unaziacha ziive kabisa?
Wewe usiwaze. Hapa ndio zinaiva hivi.
Yaani zinakuwa zinaiva kabisa au zinaiva tu kwa mbali?
Zinaiva kabisa. Wewe utaona, utaenjoy sana.
Okay. Sawa.
Au uonje.
Ngoja nisubiri kwanza kiive.
Kumbe hauna haraka. Nakumbuka sisi tulipokuwa tunaona wazazi wetu wanapika, ukimkalia jikoni hivi anakupakulia kidogo kwenye bakuli uonje.
Unakuwa unaonja, yes.
Leta bakuli nikuonjeshe.
Ngoja kwanza, mimi sina haraka. Sitaki kupoteza ladha yenyewe. Nasubiri muda wa kula. Vitu vikishaiva vyote tutakaa, tutakula, tutaonja mapishi yako ya pili. Kwa hiyo chakula kinaitwaje?
Hapo tufunikie hapo. Hii inaitwa pilipili.
Chakula cha pilipili.
Chakula cha pilipili.
Kuna sehemu kabisa wanauza hivi hapa Dar es Salaam.
Kwenye migahawa ya Kihindi unakuta vyakula kama hivi.
Hatari sana.
Pilipili inakuwa imenyoka kabisa.
Okay.
Na ningekuwa na muda ningewapikia hadi nanasi hapa.
Nasubiri. Nanasi na nini? Nanasi na nini?
Nanasi peke yake.
Yaani haiweki chochote nanasi.
Unaweza kuweka viungo, baadhi ya viungo. Nanasi linapikwa, unajua hilo?
Yeah, najua kwamba nanasi huwa linawekwaga saa nyingine kwenye chakula.
Yeah.
Lakini sasa ningetaka kujua ni nanasi tu labda na vitunguu, karoti, hoho.
Nanasi tu. Yeah.
Okay. Ni hivyo ndio aina ya vyakula vyako unavyopenda? Ndio aina ya vyakula unavyopenda? Maana vyakula vyako ni tofauti sana.
Hivi ndio vyakula ninavyovipenda mimi.
Ni kwa nini unakula vyakula tofauti sana?
Kwa sababu nimekaa na Wahindi sana.
Ah, okay.
Nishagi kufanya kazi kwa Wahindi.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani kwa Wahindi.
Ah, kwa ulikuwa unawapikia? Au ulikuwa tunashughulika?
Sometimes nilikuwa napika, ila kulikuwa kuna mtu special kabisa kwa ajili ya kupika. Kwa hiyo nilikuwa namwangalia anapopika. Kwa vyakula anapokula Wahindi, kwa mara ya kwanza unaweza ukakiona sio kizuri, ila ukizoea kinakuwa vizuri.
Kizuri. Okay.
Au ushaenda kwenye migawa ya Kihindi kuagiza biriani, unaona pilipili wanayoiweka.
Yeah, inakuwa pilipili. Najua kwamba Wahindi wanapenda sana chakula chenye pilipili.
Kwa mfano kama hichi chakula nilichokipika, Muhindi akija hapa naweza nikamuuzia hata 300,000 hichi chakula. Kweli nakwambia. Kwa
Kwa nini sasa usianze biashara ya kupika chakula cha Kihindi afu kaanza kuwauzia watu Wahindi?
kupika pilipili.
Sio pilipili, aina ya vyakula vya Kihindi.
Aina vyakula vya Kihindi. Hasa Wahindi huko wanaungishana wenyewe kwa wenyewe.
Ah, wanakula sehemu zao.
Wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe tofauti na sisi wa Bongo.
Okay.
Bongo huwezi ukamkuta anaenda kula kwa mbongo mwenzie, ataenda kula kwa mzungu, ataenda kula kwa huyo.
Tunaenda lakini
Ni wachache sana. Kwa hiyo nikikwambia saizi nikutoe dina nikupeleke wapi, utachagua kwenda wapi?
sasa hivi kokote tu sehemu ambapo kuna chakula kizuri.
Sehemu kama zipi nitajie sehemu yenye chakula kizuri.
Ah, restaurants nyingi za kibongo.
Kama ipi nitajie?
By the way, mimi sipendi unajua vyakula vya sehemu. Mimi nikisafiri nikienda sehemu, kitu ambacho kinanitesa sana ni vyakula. Kama nikitoka nje ya Tanzania, vyakula ndo vinanitesa. Kwa sababu nimeshazoea kula vyakula vya kwetu sisi.
Ndo nakuuliza.
Kwa hiyo ukienda sehemu ukuta, especially kwa mfano nimesafiri nimeenda Zanzibar. Unajua Zanzibar wana vyakula vya nje sana kwenye mahoteli yao, tofauti na vyakula vya asilia. Kwa hiyo huwa nateseka. Kwa hiyo mimi mapenzi yangu ni mapenzi ya chakula cha Kitanzania. Unaona? Yeah.
Ndio sasa hivi nikikuuliza nataka tutoke sasa hivi.
Kwenye restaurant yoyote ambayo inapika chakula kizuri cha Kitanzania.
Hivi nitajie jina lake yoyote tu.
Siwezi kutaja jina kwa sasa hivi.
Maeneo gani?
Nani brand? I'm not paid to tangaza any brand at the moment.
Hamna, sio kweli. Mtataka kwenda hoteli kubwa kubwa ili mkale vizuri mpige na picha.
Hapana. Hizo ndo logic ambazo nyinyi mnazo kichwani kwenu. Kwa wakati unapakua chakula, unaweka na hizo pilipili unakula. Yaani unakuwa unaikata au pilipili kwa ajili ya ladha tu.
Hii.
Eh.
Yaani pilipili ndio chakula chenyewe.
Kwa hiyo unaila.
Inaliwa hii.
Okay.
Hapa naongeza chumvi kidogo kwa ajili ya hizi pilipili sasa.
Sio kwamba chumvi itakuwa nyingi.
Hapana, haiwezi kuwa nyingi.
Hichi chakula kinapendelewa kula muda gani yani? Yeah. Kwa sababu najua ukiwa umeamka asubuhi hujaweka kitu kinywani hauwezi kuweka chakula ambacho kina pilipili.
Hiki chakula kinakuwa kizuri kila usiku.
Kwa nini usiku?
Kila usiku inakusaidia hata kama unaenda kukutana na mwenzi wako, unakuwa una feel vizuri sana. Kwa sababu pilipili ina faida nyingi, siwezi kuzielezea zote hapa, watu wataanza kuzigombania masokoni.
Hamna shida, waambie watu wanaouza pilipili hapa. Unataka kuwaongesha watu wanauza pilipili wewe?
Ina faida kubwa sana, hasa sasa ukila usiku. Ndio maana unajua mtu akisha kunywa pombe anakuwa na ganzi. Unalijua hilo? Ehe, sasa mtu akisha kunywa pombe akiwa na ganzi, akila pilipili ile ganzi inafanyaje? Inapotea.
Inapotea.
Ndio maana walevi wengi wanapendaga pilipili.
Pilipili. Okay.
Unanielewa vizuri? Na hata kwenye masuala ya kikubwa, ukiwa na mpenzi wako ukisha kuwa na ganzi, hauwezi ukafeel chochote. Unanielewa vizuri? Ila ganzi kikatika yote lazima uwe sawa.
Uwe sawa. Okay.
Kwa hiyo ndio faida kubwa ya pilipili.
Okay. Sawa. Na alitupikia leo aina ya chakula ni pilipili ambayo imechanganywa na nyama pamoja na nyama za kusaga zile pamoja na viazi. Amevikata vidogo vidogo. Ameweka karoti, hoho, nyanya, kitunguu na chumvi pamoja. Hivyo na vitu ambavyo amevitumia kupika chakula cha leo, na mpaka sasa kiko tayari, naweza nikazima moto.
Hapa kipo tayari hapa.
Tupakue kwa ajili ya kukitest chakula chetu cha leo.